David Mulokozi ni mkurugenzi wa makampuni ya Mati Groups of Companies Limited ambao ni pamoja na hiyo Mati Technology. Mati Technology ni kampuni mpya ambayo imeanza hapa nchini Tanzania, lakini ni kampuni ambayo imejikita sana kwenye uendeshaji na utengenezaji wa mambo mengi ya kimfumo, yani mambo ya kiteknolojia. Sasa sisi tumekuja na zao jipya ambalo ni teknolojia kwa ajili ya matengenezo ya drones, drones kwa ajili ya kilimo, drones kwa ajili ya kupima viwanja, drones kwa ajili ya surveillance, drone kwa ajili ya kufanya inspection ya mazao na vitu vingi ambavyo teknolojia inafanya. Sasa sisi kwa nini tumekuja hivyo? Kwanza tumekuja kumkomboa mkulima, kuleta drones za bei rahisi ambazo ni tofauti na zile drones ambazo tungeweza kuagiza kutoka nje ya nchi. Kwa mfano, drone ya lita 10 ya kawaida ambayo ukiagiza kutoka nje ya Tanzania, thamani yake inaweza kuwa zaidi ya milioni 40. Lakini sisi Mati Technology tumekuja na ufumbuzi wa kwa nini sasa drone faida yake na kuja kuzalishiwa hapa Tanzania. Sisi za kwetu zitakuwa zinaanzia labda kuanzia milioni 17 kwenda juu kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo tuna drone za bei rahisi kabisa ambao vile vikundi vya wakulima kama AMCOS na nini wanaweza wakajiunga na wakaweza kununua drone kwa ajili ya kile kikundi chao. Lakini pili, pia tunafanya mahusiano na watu wa mabenki kwa ajili ya kufanya finance ili watu waweze kuwakopesha wananchi hasa wakulima drones kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mazao yao. Lakini tofauti ya sisi sasa na drone za kununua nje, sisi tayari maana tumeleta ajira hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ina maana drone hizi zitatengenezwa na maengineer wa Kitanzania pamoja na kushirikiana na wale ambao tutaagiza wachache kutoka nje kwa ajili ya exchange program na kuja kuwafundisha maengineer wetu jinsi ya kufanya manufacturing na assembling ya drones hapa Babati mkoani Manyara.
Pili, inaongeza ufanisi kwenye umwagiliaji kwa sababu drone zetu zinafanya tunasema uniform spraying, kwamba inamwagilia kwa usawa toka mwanzo wa shamba mpaka mwisho wa shamba. Drone zetu zina uwezo wa kuonyesha unyevu uliopo kwenye ardhi, kukupa data ya mazao, na pia unaweza kupata ile specific data ya nini unachotarajia kuvuna, nini kilichopo, nini unatarajia kuvuna. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inakuwa imeongeza ufanisi kwa wakulima wetu hapa nchini.
Kipekee kabisa sisi kama mkoa wa Manyara, hasa kama kiongozi wa vyama vya ushirika mkoa wetu wa Manyara, afisa ushirika, tunawashukuru sana Multi Technology kwa kutuletea teknolojia hii ambayo kiukweli inaenda kurahisisha sana na inaenda kuokoa muda kwa wakulima, hasa kwenye eneo la kupulizia dawa kwenye mimea yao. Miaka ya hapa nyuma au changamoto ambayo tumekuwa tukipata hasa kwenye zao la mbaazi, wakulima wetu wamekuwa hawawezi kupuliza dawa kwa sababu mbaazi zinakuwa zimerefuka, lakini pia mtu wa kupita kule inakuwa ni gharama, na wakulima wetu wana maeneo makubwa, wanalima maeneo makubwa. Sasa teknolojia inaenda kurahisisha wakulima kuweza kupuliza dawa kwenye mimea, lakini pia itaweza kuongeza uzalishaji kwa sababu tayari unakuta kwamba mkulima anatumia gharama ndogo sana kwa kutumia hii teknolojia kupuliza dawa kwenye mazao. Lakini pia tunashukuru Multi kwa hii teknolojia walioleta, na wamesema kwamba tunaingia kwenye vyama vya ushirika, na hii ni fursa kwa vyama vya ushirika. Kwa hiyo cha kwanza tunaenda kuanza kutoa elimu kwenye vyama vya ushirika kuhusu teknolojia, na hata gharama zenyewe za hii teknolojia ni nafuu, kwa sababu kwa mkoa wetu wa Manyara unakuta mkulima mdogo anamiliki trekta. Sasa ukiangalia kumiliki drone hii kwake ni rahisi kwa sababu bei ni nafuu, na inawezekana kwa vile wako kwenye kikundi na kwenye vyama vya ushirika inaweza kutumika moja ikanunuliwa kwa mfano kwenye chama cha ushirika ikapatikana moja, maana yake ikaweza kuhudumia wakulima wengi.
Kimsingi sisi tunashukuru Mati Technology kwa teknolojia hii ya drones kwenye shughuli za kilimo. Kama tunavyofahamu, teknolojia hii inaenda kurahisisha shughuli kwanza za upulizaji, kama alivyosema itaenda kutumika kwenye shughuli za upulizaji, lakini kwenye umwagiliaji. Kama tunavyofahamu matumizi ya pampu hizi za mgongoni, kwanza zile pampu wanaenda wanaathirika wale wapulizaji, zile sumu zinaingia kwenye miili yao, kwa sababu saa zingine hawavai yale makoti maalum na huko chini hawavai zile gunboot kwa ajili ya kukinga miili yao dhidi ya sumu zile. Kwa hiyo matumizi ya hii drones kwanza zitaenda yani watakuwa salama, kwa sababu teknolojia hii inatumika ni user friendly kwa binadamu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.